Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mazidi. Anayemcha Mungu Allah atampa duniani na akhera atampa na atampa ziada ya kile alichoomba. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu hatujaambiana ukweli kuhusiana na swala. Swala ni maamrisho kama maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala kwa sisi, na swala kwa Muislamu anayeswali kwa uhakika wa kuswali yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akamwahidi kumpa duniani, basi atampa duniani na kesho akhera. Swala sio kupoteza wakati. As-sala, swala inavuta riziki, majlabatun riziki, na swala inampa mtu uhifadhi wa afya yake, afya ya kiwiliwili. Wassalatu dafi'atun liladha, na swala ikiswaliwa kwa uhakika inamkinga mtu na yale maudhi yote ambayo anaweza kumpata. Na swala inaleta nuru ya mtu katika uso wake yule mtu anayeswali. Na vile vile swala inampa mtu furaha katika nafsi yake, mpaka ambaye hajaswali anakuwa anaona anakereka kwa nafsi yake. Na vile vile as-sala, swala inaleta nuru katika moyo wa mtu. Na as-sala hafidhatun lin-ni'ma, swala inamsaidia mtu kuhifadhi neema yake. Lakini jalibatun lilbaraka, vile vile swala inavuta baraka kwa mtu ambaye anaswali kwa ukamilifu wa kuswali. Tuchukue mfano, ukimwambia mtu swala ni katika sababu ya kupata riziki, ili apate uhakika wale anayozungumza, ni lazima umpe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema katika surati Taha aya 132, wa'mur ahlaka bis-salati. Anaambiwa Mtume, na amri ya Mtume anayopewa na Mwenyezi Mungu ndio amri kwa waumini. Alkhitabu wajjahu linabii wa liummatihi, akiwa anaambiwa Mtume na Mwenyezi Mungu tamko na likawa halina kizuizi, libakie kwa Mtume peke yake, ni kwa waumini wote. Allah anasema wa'mur ahlaka bis-salati, amrisha familia yako kuswali, wastabir alaiha, yani ala sala, na vile vile uwe na uvumilivu juu ya hiyo swala. Kila siku swala tano lazima, kila siku. Uwe unaumwa uwe mzima, lazima uswali. Uwe nacho usio nacho, lazima uswali. Waamur ahlaka bis-salati, waamrishe familia yako, yani mke na watoto, kwa swala, kuswali. Wasabir alaiha, na vile uwe mvumilivu juu ya hiyo sala. La nas'aluka rizqa, sisi Allah anasema kwa dhamiru al-azam, sisi hatukuuliza wewe riziki ya hawa. Nahnu narzukuka, sisi tutakuruzuku wewe unayoamrisha familia yako kusali. Wal aqibatu littaqwa, na marejeo mazuri, akiba njema ni ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema idha aqamta as-salah, utaposimamisha swala, sababun, hiyo itakuwa ni sababu ya kuvutiwa riziki wewe. Swala yenye kutimiza sharti zake, yenye kutimiza nguzo zake, yenye kuwa na tumaanina, yenye kuelewa mtu anasema nini katika sehemu gani. Kwa hiyo swala ni sababu ya mtu kupata riziki, sio sababu ya kucheleweshewa riziki, kama ambavyo tunavyowekewa fikra za kimagharibi. Anaonekana mtu akija kuswali anapoteza muda. Hiyo ni faida ya kwanza ya swala. Faida ya pili, almuslim, muislamu yoyote, idha waqa'a lahu amrun min umuri dunya, anapopatwa na jambo lolote katika mambo ya dunia, min hammin au karbin, matatizo au shida yoyote, au ghairi au kitu chochote. Yani wewe au mimi ukipata na kitu chochote, shida au matatizo au jambo lolote, mu'min yastainu biizalatihi, atataka msaada kwa kuondokewa na tatizo au shida hii, baada sabri bisala, baada ya kusubiri ataswali. Muislamu gani anapata tatizo akakumbuka kuswali? Hii ni swala ambayo wewe sio swala ya faradhi, swala ya lazima iko pale pale. Limekupata shida au jambo lolote, ukaswali rak'atayn lillahi ta'ala, unamtaka Mwenyezi Mungu msaada katika ile jambo lako, Mwenyezi Mungu lazima atalitatua jambo hilo. Allah anasema katika surati al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini. Wanatuambia wanawachuoni, ikija tamko la enyi watu mlioamini, kama kuna fundisho kulifanya ndio ukamilifu wa imani, na kama kuna katazo kuliacha ndio ukamilifu wa imani. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, istainu, takeni msaada, takeni msaada kwa Allah. Kwa nini? Bisabri wassalah, kwa kusubiri na kuswali. Nani anayesubiri? Nani anayeswali? Qudwatun hasana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tunazungumza Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, habrul umma, turjumanul Quran, mufassir wa Quran, anasema jaahu na'yu baadhi ahlihi, Mtume alikuwa katika safari akaletewa habari ya kifo cha mmoja kati ya watu wa familia yake. Fasalla rak'ataini, akasali rakaa mbili. Thumma qala, kisha akasema fa'alana ma amara Allahu bihi, tumeyafanya yale ambayo Allah katuamrisha. Ametuamrisha nini? Istainu bisabri wassalah, takeni msaada kwa Allah kwa kuwa na subira na kuswali. Na vile vile Allah akasema wastainu bisabri wassalah katika aya nyingine. Kwa hiyo sala ni katika mojawapo ya vitu ambavyo mu'min akishikamana navyo kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa. Umeanzisha biashara yako, nazungumzia biashara kwa sababu wengi wapo katika biashara. Umeanzisha biashara yako, unataka msaada katika biashara yako ipate faida, basi swali rakaa mbili. Lakini utakaposwali usifanye kitu kingine chochote chenye kupingana na hii swala. Vile vile swala inamuhifadhi Muislamu. Swala, na mimi nachukulia mfano katika swala moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi alipokea Imam Muslim rahimahullah, Mtume anasema man salla subha, mwenye kusali sala ya subhi, fahuwa fi dhimmati llah, huyo katika dhimma, huyo yuko katika dhimma ya Mwenyezi Mungu. Ma maana dhimma? Akasema adhimmatu adhamanu wa qila al-aman. Ukisali salatu subhi unakuwa uko katika dhamana ya Mwenyezi Mungu, au unakuwa katika amani, sehemu ya salama ambayo Mwenyezi Mungu akuwekea. Ni swala ya subhi tu, swala zingine zitakuwaje ukiswali? Lakini sisi hatuko hivyo. Mfanyabiashara yuko dukani, anasikia adhana, hayya ala salah, anaendelea kufanya biashara. Hayya ala alfalah, anafanya biashara. Mtu anazungumza mwenzake, huenda akawa anateta au anasengenya, lakini haachi kusengenya kuja katika swala. Wakati hii sauti na kufikia wewe, kuna watu kama kaburini wanalia, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Watu wanalia, Mwenyezi Mungu nirejeshe duniani nikayafanya yale mema ambayo niliacha. Mojawapo ni swala. As-sala daf'un lilhuzn, sala inazuia huzni na inaleta utulivu wa moyo katika wa Muislamu. Washuur bisaada, Na inaleta hisia ya furaha, mtu kuwa na matumaini na kile anachokifanya. Mimi nikiomba Mwenyezi Mungu atanipa, nikimtii Mwenyezi Mungu atafanya hivi, nikimwomba hifadhi atanihifadhi, kwa sababu ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiigizo chema, kana idha hazabahu amrun, likimwijia jambo la ghafla anakimbilia katika kuswali. Sababu wengi wana maswali, nitaswali subi. Swali swala ya sunna, hapa sio swala ya faradhi, swala ya sunna. Swali uko nyumbani kwako, swali uko chumbani, swali uko kazini, swali. Ai nazala bihi muhimun, likimpata jambo muhimu, au asabahu ghammun, au kimpata shida, salla, alikuwa na swali. Waqala waju'ilat qurrat a'yuni fi salah, na Allah kanjalia utulivu wa macho yangu na roho yangu ni katika swala. Ndugu zangu katika imani, na kwenda katika point, Waislamu wote, napozungumzia Waislamu nazungumzia wanachuoni wote katika ulimwengu wa Kiislamu, wanakubaliana mtu anayeacha swala ya fardhi kwa makusudi, mtu huyo ni kafir. Narudia tena, wanawachuoni wa Kiislamu qatibatan, anza kwa maswahaba, njoo kwa tabiina, tabi tabiina, salafu salih, wote wanasema man taraka salata almafrudha, mwenye kuacha swala ya fardhi amidan, kwa makusudi, mutaammidan, kakusudia kufanya hivyo, fahuwa kafirun, ni kafir. Si hivyo tu, na mtu anayeacha swala madhambi yake ashad, ni madhambi makubwa anapata kuliko mtu anayekunywa pombe, anayezini, anayekula riba. Mtu anayeacha kuswali a'dham, madhambi yake ni makubwa kuliko madhambi ya mtu aliyeua. Thumma ikhtalafu, kisha hawa wanawachuoni wakakhtilafiana fi qatlihi, hivi huyu anaacha swala kuuawa na uawa vipi? Fi kaifiyati qatlihi, atauawa vipi? Au fi kufrihi, au kafiri wake unakuwa vipi? Katika sehemu ya pili. Kwa sababu gani? Wanawachuoni wana kauli mbili, na sisi tunaziweka wazi. Sisi katika familia zetu kuna watu waswali, huenda mume anaswali mke aswali, au mke anaswali mume aswali. Wanawachuoni wanazungumziaje hii hali? Kauli ya kwanza katika masuala haya, ijmai ya wanawachuoni kwamba mtu anayeacha kuswali mutaammidan, amekusudia. Mtu anapita hapa anasikia adhana, anakuomba wewe niombee Mungu anijalie niswali, huyu amekusudia mpaka akasema anajua kabisa aswali, anakuomba wewe muombee Mwenyezi Mungu. Wanasema man tarakaha munkiran laha, mtu anayeacha swala aliyekuwa anachukizwa na kuswali, tahawunan, kwa uvivu na maneno yake ya kejeli anayozungumza. Hilo wanasema nenda mkaswali, mmeua bwana, mna madhambi mengi, ndio mnatakiwa kuswali, sio sisi. Mwenye kufanya hivyo fa huwa kafir, huyo ni kafir. Ama yule ambaye atakayeacha kasalan, kwa uvivu, kaacha kuswali kwa uvivu, wa inshighalan bidunya, anashughulishwa na dunia, huyu ndio tuko wengi humo. Sasa siku hizi wa inshighalan bilaibil kura, kuna watu wanashughulishwa na mpira, anaangalia mpira hata kuswali aswali, sio bidunia bilkura. Wengine wanashughulishwa na kubeti siku ya mpira, anabeti mpaka swala zote zinapita. Huyu anakuwaje? Wanawachuoni hapa wamegawanyika sehemu mbili. Kwa mtu wa pili, mtu wa kwanza anayekusudia huyu kafiri, hakuna aliyesema mtu wa pili. Maimamu watatu, Imam Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit Al-Kufi, wa Imam Malik, Imam Darul Hijra, na Imam Shafi'i, wanachuoni wakubwa hawa katika elimu ya kisheria ya dini. Hawa wanasema huyu tutamfanyaje? Huyu ni fasik, ni mtu ambaye ametoka katika toa ya Mwenyezi Mungu. Yuadab, anafanywa, anapewa adabu, Adabu ya Kiislamu anafanya yuazzar, anapitishwa mitaani kote, bana, huyu fulani aswali, huyu fulani anaacha swala, watu wote wanamuona, wenye kumtupia viatu, wenye kumtupia kila kitu cha uchafu anatupiwa. Wengine akasema atapigwa pigo ambalo mpaka damu itoke. Wengine wakasema hapana, akishindikana tutamfunga mpaka aswali. Yaani tunampeleka jela ya Kiislamu, atakaa mule ndani, tunamwambia aswali. Anakuja tunamwambia adhini, anaadhini, anakimu, anaswali. Ikishindikana anapigwa fimbo. Wa idha asarra ala tarki, na akiwa ni mkaidi akang'ang'ania kuacha kuswala, basi ni anauawa. Sasa tunakwenda katika kauli ya pili. Kauli ya pili, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna, mwanafunzi wa Imam Shafi'i, yeye kaenda na msimamo wake tofauti na wanachuoni hawa tuliowataja. Yeye amesema sehemu yote aache kuswali kwa kukusudia, aache kuswali kwa shughuli za kidunia, aache kuswali kwa shughuli yote, lakini kaacha na hakutubia, basi huyu naye anauawa. Sasa tunakwenda kwa huyu aliyekuwa tofauti na wenzake, anastadili na kitu gani? Imam Ahmad bin Hanbal katika ushahidi aliotoa mmoja wapo ni aya, anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Tauba aya ya 11, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi ddin, ikiwa watatubia wakasimamisha swala na wakatoa zaka, ni ndugu zenu katika dini. Fa'allaka ukhuwatahum bifi'li salah, Allah katufungamanisha sisi tuliomo msikitini na ndugu zetu waliokuwa nje ambao hawaswali kwa sababu ya swala. Yaani wewe unaiswali na ndugu yako ambaye asiyeswali, hamna undugu katika Uislamu. Fa ikhwanukum fi din, ili na wao wawe Waislamu ni lazima watubie, watoe zaka na waswali. Jibu linakuja, asiyeswali sio ndugu yako katika dini. Aya ya pili, Allah anasema katika surati An-Nur aya ya 56, wa aqimu salata wa atu zakata wa atiu rasula la'allakum turhamun. Allah subhanahu wa ta'ala kafungamanisha vitu fulani ili upate rehema yake. Kwanza akasema simamisheni swala, aqimu salata. Akasema tena wa atu zakata, na mtoe zaka, wa atiu rasula, na mumtii mtume. Mkifanya haya mambo matatu, la'allakum turhamun. Wa la'alla min Allah yufidu at-tahqiq. Allah anaposema la'alla katika Qur'ani sio huenda, yani ukisimamisha swala na ukatoa zaka na ukamtii mtume, wewe Mwenyezi Mungu anakupa rehema zake. Kwa hiyo mtu asiyeswali hana rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bi ayati wa dhikril hakim innahu ta'ala jawadun karim malikun barraufur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad bin Abdullah الصادق الأمين صلوات ربي وسلامه عليه اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. Nakuhusieni na mimi nikihusia nafsi yangu tumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Imam Ahmad bin Hanbal ushahidi wa kwamba mtu asiyeswali ni kafiri ameukusanya mwanafunzi wake au mfuasi wa madhehebu yake mwanachuoni Ibn al-Qayyim Katika kitabu Sala. Lakini katika upande wa sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahadi iliyoko kati yetu sisi na wao ni swala. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha, atakayeacha hii swala faqad kafara, anakuwa amekana na anakuwa ni kafiri. Wa kana ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wa Mtume rehma na amani ziwe juu lake, kanu la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra as-salah. Masahaba wa Mtume rehma na amani ziwe juu lake, wao walikuwa wanaona mtu akiacha swala tu anakuwa ni kafiri, tofauti ya ibada zingine zote. Sasa haya nitakayozungumza ni mazungumzo ya wanaochuoni. Mwenyezi Mungu kawapa elimu, wametuandikia katika vitabu na sisi tunayasema. Tunaanza majumbani. Ikiwa mke wako aswali au mke, ikiwa mme wako haswali na umempa nasaha hakuzitikia hizo nasaha, huyo ni kafiri. Sasa kuna watu wengine tunaishi na wake zetu hawaswali kabisa, aswali kabisa, na wewe unaswali. Al-Imam Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika kitabu chake Manarul Islam anasema ikiwa mtu ana mke haswali na kampa nasaha, swali swali, takunulia kanga swali, hamna, tafanya swali, hamna, fahiya kafira, huyo ni kafiri. Na ukitaka vitabu tutakuletea. Si halali kwako kuishi naye, kwa sababu mtu anayeacha kuswali kwa makusudi ni kafiri. Na ikiwa mtu ana ndugu yake, man kana indahu ahadun fil bait la yusalli, ikiwa mtu ana ndugu yake, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, yuko nyumbani kwake aswali, basi asinyamazie hili, fayalzamuhu biswali, amlazimishe kuswali. Ikiwa yatim, piga, sheria inaruhusu, sio mpige tena au muumize, uonyeshe umekasirika ndio jambo. Ikishindikana, nenda katika sehemu za viongozi wa Kiislamu. Mimi sijawahi kusikia mwanamke au mke anampeleka mume wake BAKWATA kwa sababu aswali, hamna. Wala mume anampeleka mke wake aswali, hamna. Mambo ya ajabu ajabu tu. Hili ambalo linamtoa mtu katika ukafiri wamo. Hivi tunajiuliza kwa sababu gani swala ikawa hivi mpaka mtu anakuwa kafiri? Mtu asiyeswali ni dhalimu mkubwa kuliko Ibilisi. Ibilisi aliambiwa amsujudie Adam, sio amsujudie Mungu. Ibilisi angeambiwa amsujudie Mwenyezi Mungu angemsujudia. Anajua ni Mwenyezi Mungu. Ibilisi hamshirikishi Mungu, anajua Mwenyezi Mungu hapendi shirki. Ibilisi alipoambia msujudie Adam akasema siwezi kumsujudia Adam, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye, kaumbwa kwa udongo, mimi nimeumbwa kwa moto. Sasa asiye swali hataki kumsujudia mtu aliyemuumba, hataki kumsujudia yule aliyemuumba. Huyu ni dhalim kubwa kuliko Ibilisi. Tunakuja hawa marafiki, hizi kampani zetu, tunasema huyu rafiki yangu, jembe langu, koleo langu, maneno ya ajabu ajabu tu. Anasema Imam al-Fawzan, anasema suhbatu tariki sala, kusuhubiana, kumfanya rafiki mtu asiyeswali, almusirru ala tarkiha, yani wanakuja watu wawili, wakifika msikitini anaingia mmoja, mwingine anakwenda. Inshallah tutaonana baadaye, sawa, alhamdulillah bana, niombee bana, umejaliwa. Huyu la tajuzu, sheria inakukataza kuwa rafiki naye. Wa in kana aban, hata kama ikiwa ni baba yako. Baba yako unafika hapa, anarudi mlangoni, anaingia kuswali.
Au akhan, au ndugu yako. Sheria inakataza. Sasa tuambie nyumbani, nyumbani anaswali baba tu, watoto hawaswali, mke haswali, na anakaa nao. Ni Muislamu baina al-kuffari, ni Muislamu anaishi na makafiri. Huo ndio Uislamu. Kwa hiyo kuanzia leo mimi na wewe, kama mke aswali, mpe nasaha, mwambie kutokuacha kuswali kwako au kuacha kuswali kwako kuna kupelekea wewe unaingia katika ukafiri. Lingine, kwa sababu za kumwambia mtu asiache kuswali, mbona kuna nini? Mtu ambaye ameacha swala na akafa katika hilo jambo la kuacha swala, sheria ya dini haoshwi wala havishi sanda wala aswaliwi wala aziki katika makaburi ya Waislamu, hata kama wakilazimisha ndugu zako, sababu tunalazimisha, hapana bwana Muislamu bwana, nalazimisha, tutakuvisha, lakini Mwenyezi Mungu anajua wewe ni kafiri. Hatukuswali wala hatukuviki sanda wala hatukuzima makaburi ya Waislamu. Na je, akiwa hai akichinja usile. Sema watu wa roho roho, akichinja tariku swala usile, wala usimwite katika harusi yako. Haya nasema ameandikwa, sababu mtu sema shekhe anatoa kichwani. Tariku swala la tukalu dhabihatuhu, asiyeswali msingi ni ule ule kafir. Wewe shika hili, haya yote anakuwa hayapati kwa sababu ni kafir. Usiulize kwa nini nikakichinja zili, kafiri. Kwa nini simswali? Wewe nenda hapa. Na sisi leo tunaishi na watu ndugu zetu hawaswali wala hawaipi thamani swala. Swala ya jamaa ina daraja 27. Swala ya jamaa ina daraja 27. Hii daraja 27 huwezi kuzipata katika labda mke anayeswali nyumbani kwake, lakini kwa wanaume huwezi wewe unaacha kuswali jamaa kwa sababu zako za kipumbavu za kijinga, unakosa daraja 27. Unaijua swala? Mtume sallallahu alaihi wasallam alichelewa katika kuswali salati subhi, lakini aliswali kwanza sunna kisha akaswali salati subhi, kuonyesha umuhimu wa nini? Wa swala. Mtu yuko hospitali anaumwa, ukifika unaambia bwana swali, siwezi swali vyovyote utakavyoweza. Taqullaha mastata'tum, mche Mwenyezi Mungu kadri unavyoweza. Sisi leo swala tuna, yani mtu yuko radhi, yuko nyumbani ameshika simu anachezea, swala inapita. Na mtihani unakuja wa kombe la dunia, ndio mtaona si wenyewe. Fanya yote, sijasema kuangalia mpira haramu. Wewe angalia lakini swali. Wewe fanya kitu chochote lakini swali. Lakini ukiacha kuswali unakuwa umeingia katika sehemu yako ya tuhuma. La taj'al nafsaka mahalla khilaf inda alulama, usijalie nafsi yako kuwa ni sehemu ya ikhtilafu kwa wanachuoni. Yaani wanachuoni wanapokuambia fulani fulani jina lake nani? Jina lake Salim, huyu ni kafiri au fasik? Kwa sababu ya nini? Ya kuto kuswali. Wewe usiposwali wanachuoni kuangalia kwa sehemu mbili. Tariku sala imma kafir wa imma fasiq. Mzangu katika imani, nizungumzia haya kuonyesha umuhimu wa swala. Namalizia na maneno ya Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema hata kumuozesha asiyeswali, inna tazwija al-insani alladhi la yusalli muharramun. Si mnaulizaga bana, ana kazi, ana fedha, muulize anaswali. Anasema kumfungisha ndoa mwanadamu Muislamu asiyeswali ni jambo la haramu.
Wal aqdu aqdun fasid, na ukilazimisha umekubali kumwaia aqdi kwa wanachuoni ni mbovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unayemuozesha sio Muislamu. Ndio jibu hilo. Kwa ndugu zangu katika imani, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuanzie majumbani kwetu. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na ahli zenu na moto. Huu ni msimamo wa wanawachuoni, na kuzungumzia msimamo wa wanawachuoni ni kuonyesha hofu ya huyu asiyeswali kwamba anaingia katika khatul ahmar, anaingia katika mstari mwekundu. Japo imamu wetu Imamu Shafi'i yeye ana maoni yake, lakini maoni ya wanawachuoni wengine na walio wengi kwa mtu asiyeswali hali ya kuwa hana sababu yoyote ya msingi ya kuacha kusali, imma kafirun au fasiq. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sayyidina Abi Bakr Siddiq, Sayyidina Umar al-Khattab, Sayyidina Uthman ibn Affan, Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala ashabi Rasulillah ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma anzil ghaythan mughitha hani'an mari'an mujallalan ghadqa birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Fasubhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.